Mvua ndiyo imefanya unga imerudi chini.
Ndio wanaenda kwenyu. Yes.
Si ni unga.
Hiyo mwaka ujao hakukuwa na mvua, ile wakati wa Uhuru hakukuwa na mvua, na mbona unga
Haikuwa na
Ya Uhuru unga ilikuwa sawa.
ilikuwa 250 na mvua haikuwa
Unga ilikuwa unga
Tulikuwa
hiyo wakati
50 siku ya
tunanunua
wa Uhuru
Uhuru, 150,
120.
hakukuwa kunanyesha
120.
Tulikuwa tunanunua
Hadi unga ilikuwa 100 siku ya
wakati wa William,
120.
Uhuru.
na hata tukipiga kura unga ilikuwa 250.
Mbona saa hii unga imefika 230 na siku ya Uhuru tulikuwa tunanunua.
Na hao wakulima nani, hao wakulima nani anawapea mbolea?
Saa hii hata huko hivyo
Wakulima nani amewapea mbolea?
wakulima paka wa kahawa wa majani ni kulia wanalia.
Hata juzi rais amelaunch pale kahawa Kiambu, mnasema eti rais hafanyi kazi.
Uhuru akitoka alikuwa anawalipa 120, saa hii wanalipwa 80 bob. 80 bob wanalipwa in two installments, 40 bob 40 bob itakusaidia na nini? Eh?
Mafuta ikipanda hata na shilingi 2 Kenya hii watu wanapiga kelele, ikishukishwa na shilingi 5 wanasema eti ni shilingi 5 peke yake.
Mimi kitu nimesema, mimi kitu nimesema, mimi kitu nimesema.
Na rais, shida ya mafuta sio mheshimiwa rais, shida ya mafuta ni ile vita imekuwa kule Russia.
Shilingi 5 utanunua nayo saa hii nini? Shilingi 5 utanunua nini? Hakuna cha vita.
Watu wana kwani Kenya hapa tuko na kampuni gani ya mafuta?
Ni uongo, ni uongo.
Mafuta tunatoa kule Russia.
Tumekuambia, tumekuambia, tumekuambia
Mafuta imepungua dunia mzima,
Na rais pia amepunguza.
Enda
imepungua dunia.
Rais
Uganda mafuta ni
Enda Uganda mafuta ni
alituambia last month
120.
cheap, Tanzania mafuta ni cheap. Mbona tu Kenya ndio mafuta ni
rais alituambia last month kwamba
na mafuta inapita
expensive?
mwezi ujao
Kenya ikienda Uganda.
Na mafuta inapita Kenya ikienda nini?
ambaye ni huu mwezi mafuta imeshuka, na kufika tarehe 10 mafuta ilishuka ama haikushuka?
Ama MP wenyu ndio walienda wakapitisha finance bill ndio mafuta ipande, mnarudi wakitoka huku nje mnakuja kufurahishwa, oh, ni Ukraine sijui na Russia, Ukraine na Russia.
Alafu wanasema eti mafuta haijashuka.
Na ma MP wenyu wale mlichagua ndio walienda wakapitisha hiyo finance bill.
Sasa
Alafu huku nje mnakuja mnadanganywa ni vita, ni vita, ni vita.
Ma MP wanalilia tumbo zao, hawalilii tumbo za Wakenya.
Exactly. Eh?
nyinyi mnalia eti hii serikali ni mbaya, eti oh, Ruto amefanya vibaya.
Wewe mwenyewe umesaidika nini na hii serikali? Wewe mwenyewe hebu tuambie umesaidika na nini?
Mimi mwenyewe kitu ya kwanza, sisi kama watu wa pikipiki ametupea electric motorbike,
Na bado uko
Mbona uko na mafuta
Pikipiki ya uizi
na bado uko kwa
hadi bure?
unatuambia.
bodaboda,
na niko na mafuta ametupunguzia,
Wewe wacha uongo.
bodaboda unaitangwa
mafuta ametupunguzia,
Pikipiki ya uizi unatuambia
utengeneze budget,
mafuta ametupunguzia.
ile tunatuambia
unaitangwa utengeneze budget.
Rais anatu saa hii hata madawa ziko kwa hospitali.
Hakuna haki. Madawa wapi?
County government mliweza kupata pesa ya zao.
Wapi? Wapi? Hiyo ni wacha uongo, hiyo ni uongo.
Rais anatufanyia kazi bana.
Ukipata mtu ana support William Samoei Ruto, ukipata mtu ana support William Samoei Ruto, kitu ya kwanza anaishi na mama yake.
Ah, hakuna bana. We tuache matusiane bana,
Ya pili hana tuongee tu kweli. Ya pili alipi
Halipi rent.
tusipigane
rent.
Alipi rent, ana watoto shule,
bana. Ai, ai, sasa
Mwingine sio Mkenya. Mkenya saa hii watu wako na stress, watoto wasomo waendi shule, sio kupenda kwa mama yao,
watoto waendi shule,
watoto hata mimi watoto wangu wako shule saa hii, mbona
pesa hakuna. Wewe kwenda wewe hakuna
Wewe una mtoto.
hauna mtoto
kuna
wenye hawana watoto ndio wako
Nyinyi ni vifaranga vya
Wewe
wanasema eti
kompyuta.
umeshindwa kushiba wewe mwenyewe, unasema uko na mtoto.
kwani Omosh ako na mtoto hapa? Hana mtoto na anasema eti watoto wako shule. Kwanza huyu inafaa achukuliwe hatua.
Hawa ndo vifaranga vya Ruto.
Watoto wako shule na anasema eti mtoto yake
bado uko na bodaboda, si ungekuwa umebaiwa Uber upelekange upande juu, ungekuwa umetolewa chini utoke
kazi ni kazi, hata hawa ni kazi, kazi ni kazi. Uliza
Uliza mama mboga.
kwa bodaboda upande juu, eh?
mama ndio nasema kazi ni kazi. Sisi slogan yetu ni kazi ni kazi.
Wewe umekalia hapa na wewe ndio shida hata kutuliko.
Ati slogan yenu ni slogan yenu ni nini?
Kama hao watu hawa watu wa Azimio, wacha nikuambie, hao watu wa Azimio, kitu ya kwanza walisema eti sava ifunguliwe, tukawaambia sava iko kwa simu, wakafungua wakupata kitu.
Slogan yenu ni nini? Slogan yenu ni nini?
Walikataa kufungua saba, walikataa,
Wakasema eti cost of living irudi chini, wakasema cost of living irudi chini, ikarudi.
Anipeleke Soweto na
Saa hii wakashindwa kenye watafanya waandamane.
walikataa kufungua saba, eh?
Sasa wanajificha kwa kotini, eti rais kazi yake sasa ni kufinya mawakili.
Ona, nisikize.
Wapi walisikia wapi?
Kwani hatuna right ya kwenda kotini?
Anisikize kidogo. Umesema mafuta imerudi chini.
Ni haki, hatuna right ya kwenda kotini.
Imerudi chini
Ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto, nimekuambia niambie William Samoei Ruto uzuri ya Ruto ni nini?
Kama imerudi chini, anipeleke Soweto na 10 bob.
na si nimekuwa
Tukwambie unihesabie vitu 10. Ukihesabu ngapi?
Tuhesabie 10.
Mbili. Ukituambia ati Ruto amepunguza bei ya unga, Ruto amepunguza bei ya mafuta.
na yes, ame mafuta ameajiri
Ah, William Samoei, ningoja. William Samoei Ruto aliongeza mafuta na percent ngapi?
William Samoei,
Aliongeza na ngapi?
Yes, yes.
si William Ruto aliongeza mafuta. Shida ilikuwa ni William Ruto hajafikisha mafuta.
Aliongeza na ngapi? Mafuta aliongeza na ngapi? Aliongeza mafuta na ngapi?
William Ruto hajaongeza mafuta, aliongeza wapi?
Amepunguza na ngapi?
Aliongeza na ngapi?
William Ruto ni EPRA. William Ruto ameongeza nyinyi mnajua kazi ya EPRA ni nini?
Jamani mje.
Hiyo ni William Samoei Ruto.
Yeye ndio kiongozi. That's why he was elected.
Tunawaambia watu wasichang
That's why he was elected. That's why he was elected ku make sure Wakenya hawateseki na hizi
yes.
Enda
Yeah.
organizations zote. Kwa
pima akili kama
Ai bwana.
hivyo pia EPRA ni lazima icontrol. Nyinyi mumekataa
Nyinyi watu mmechanganyikiwa. Saa hii eti
mwambie
kureason.
tena wanatuambia eti sasa kazi ya Ai.
ati ana support William Samoei apunguza bei ya mafuta. Ruto, wacha nikwambie, Ruto kupunguza bei ya mafuta, wacha nikwambie, Ruto kupunguza bei ya mafuta. Angalia.
Ruto aliongeza mafuta na bei ngapi? Aliongeza kwa ngapi?
Ruto gani aliongeza mafuta?
Na akapunguza na ngapi? Wewe ni Mkenya, wewe ni Mkenya.
Ngoja, Ruto gani aliongeza mafuta gani?
Wewe ni Mkenya.
Kama
Ibra ndio aliongeza
Ah ah,
kuongeza then he's
mafuta
wewe ni Mkenya, wewe ni
not the president.
kulingana na iko huko.
Mkenya. Wewe ni Mkenya.
Kwani mimi ni wapi?
Eh?
Uko na shida ya akili wewe.
Wewe nakuambia bana,
Wewe uko na shida bwana.
Uko na shida ya akili.
nyinyi watu wa Azimio mko na
Na
Uko na
shida kubwa sana.
token nani basi
shida.
Saa hii
anaongeza?
Uko na shida.
mnataka mnatuambia mnaenda maandamano, mnaenda kufanya nini?
Tokens nani anaongeza? Tokens nani anaongeza basi?
Eh?
Sisi tutaenda maandamano.
Kwani mnataka barabara ijengwe na nini?
Tokens nani anaongeza?
Lazima sisi ni jukumu yetu wa Kenya tutoe ushuru
Ni barabara ngapi amejenga?
Ah,
Tangu aingie ni ngapi amejenga?
mingi. Hata expressway nani
Nataka kuambia huyu jamaa.
Eh?
ah,
amemalizia ile renovation? Nani amejenga hizi barabara tukitoa tax?
Amejenga barabara ngapi? Amejenga ngapi?
Barabara ngapi amejenga?
Watu
Name
jenga.
wasidanganye sisi.
one, name one, name
Ah, barabara ngapi?
Rais wetu ako
one.
Moja amejenga ni gani
focus,
Patia
moja amejenga?
rais wetu ako focus bwana.
moja.
Eti tupatie moja, ile inatoka Nyeri ikienda Embu, nani amejenga?
Tupatie moja amejenga. Ah, kwenda. Wapi? Hiyo ilikuwa ya Uhuru, project ya
Wacha nikuulize.
Hakuna, huyu hakuna kitu
Uhuru na
Wacha nikuulize.
alifanya, huko ni kufinya.
imesimamishwa saa hii, imesimamishwa.
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize swali.
Hii serikali ya kuua watu
Haya,
Ilisimamishwa.
ndio mnasema ni mbaya.
Ruto wacha Ruto ameongeza mafuta, wacha ameongeza mafuta na 10%.
Hakuna kitu kama hiyo,
Na ameongeza mafuta na 10%.
hakuna.
Na hii 10% atoe moja. Utasema amepunguza mafuta.
Ndio nasema amepunguza uchumi, ilikuwa mbaya, tungejenga barabara na nini?
Amepunguza ah. Wewe ni mjengo, wewe sio Mkenya.
Wewe nyinyi ndio wajinga
Enda
Barabara gani?
bana, nyinyi watu wa
Mathare, enda Mathare upime kama uko na
Kurenovate State House ndio barabara.
Azimio ndio wajinga sana. Eti wanatuambia nini?
Kurenovate State House ndio barabara.
Hata State House ni nyumba ya It's not a priority, but kitu ya kwanza nawaambia rais wakati alichukua
State House is not a priority. Tutaenda kukula State House. Tutaenda kukula State House.
Nakwambia
uongozi hakurine na imeenda mara mingi hata
Wewe umeenda hiyo State House, wewe umeenda.
wewe
Uongo.
kubali ukatae,
Sema ndege hata
Umeenda ngapi?
hakuna bana,
hiyo sasa
ukubali ukatae, tunaenda
hakuna bana,
Akaangi.
maandamano. Ukubali ukatae, tunaenda maandamano
hakuna maandamano. Sisi kama Wayuda
Sema
na hatutakubali
hakuna maandamano Kenya hii.
sema ni tumbo yangu imenipeleka UDA.
Ruto. Sisi hatumtambui na
Hakuna tumbo gani? Mimi ni mtu ya
Sema tumbo yangu.
hatumjui.
kupewa. Saa hii watu wako kasi, mimi niko kasi, niko na pikipiki yangu, wanapiga kelele
Tunasema
Sasa sikia,
hapa, hajui hata mafuta imepunguzwa. Ananiambia nini?
Magari,
amepunguza mafuta na amepunguza
Ai,
amepunguza mafuta.
mafuta na
magari.
na si unajua mafuta imepunguzwa, uko na gari, si mafuta saa hii umekunywa kitambo watu walikuwa wanaweka mafuta wapi?
Tumevaa kuku kwa nyumba. Tuko na magari, wacha pikipiki. Eh? Tuko na magari.
Hakuna ile kitu iko, mwache rais afanye kazi bana.
Magari ndio tuko nazo, hatupeleki pikipiki. Watu wa Azimio wapelekangi pikipiki,
anafanya tuambie kazi gani anafanya? Ni kazi gani anafanya?
Hii niko Kenya gani?
tunapelekanga magari.
Niko Kenya gani? Hatujui rais anafanya kazi gani?
Sema mimi kitu imenipeleka UDA ni tumbo yangu.
Hakuna kitu, ajenda ya rais, kitu ya rais nini?
Sahi watu niambie sahi
Wewe uko Azimio, wewe ni nini ilikupeleka huko?
ni wacha nikwambie.
Wewe ni nini amefanyia Wakenya nini?
Raila Amolo Odinga anatuambia, sikia, baba alisema angekuwa president ya Kenya 6000.
Wacha eti alisema 6,000 ulipewa, ulipewa hiyo 6000 ulipewa deposit eti 6000 fake promises, eti 6000 ulipewa.
Si alisema 6000 hiyo na anajua penye ingetoka. Ruto akatoa from 6000 550, which means tunadai Ruto 550. Na nakuambia hii, nakuambia free. William Samoei Ruto anatakuwa president ya kwanza kwenda term moja.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni hii nimekuambia Ruto hawezi.
Wapi? Wapi?
President Ruto ndiye anakuwa president ya kwanza kwenda term moja.
Raila, wewe uko Azimio, Raila amekusaidia na nini?
Hawezi, hawezi. We uko unamkenda.
Wewe ngoja
Raila hajakuwa president.
We ni
tuambie,
Raila hajakuwa president.
nchi ngapi
na amekusaidia na nini?
Raila hajakuwa president.
Na mbona una support Azimio?
Raila hajakuwa president.
Kupeleka watu kwa barabara, kupeleka watu kwa barabara
Wewe
We nchi ngapi saa hizi zinalaumu Ruto?
wauliwe, hakuna.
Ukiangalia Kongo, Tanzania, Uganda
Mafuta inapitia Kenya, mafuta inapitia Kenya
Wewe wacha propaganda
zinalaumu Ruto.
ikienda Uganda.
wewe, hiyo wacha propaganda.
Enda uangalie kwa gazeti bana.
Uganda bei ya mafuta
Gazeti gani?
Huyu jamaa amepoteza mwelekeo kama
iko chini, Kenya
Gazeti gani?
gari ya
iko juu.
Gazeti iko
mtu wa chang'aa bana.
Watu watakuwa hapa.
hapa kwa simu. Wewe wacha cha nyinyi muache chang'aa bwana.
Amepoteza mwelekeo. Tumesema Ruto must go.
Ai, tuacha chang'aa bwana, muangalie rais anafanya nini bwana.
Ataenda. Tuta march mpaka State House. Tuna march mpaka State House.
Hakuna nchi
Anaenda.
Hii nakuambia free.
gani?
Anaenda.
Sisi ndio Wakenya bana.
William, sikia, mark my word.
Anaenda.
Eh.
William Samoei Ruto ndiye atakuwa president ya kwanza kuenda term moja.
Hakuna nchi gani? Hii Kenya yetu, hii Kenya yetu ambaye sisi wa youth eti tutoe William Samoei Ruto?
Hii Kenya hii.
Hii.
Hakuna, hakuna.
Anaenda.
Hii nchi yetu sisi ndio tulimpigia eti aende wapi?
Anaenda. Na upige hesabu. Anaenda, anaenda
Hakuna,
Kama
Sugoi.
hakuna.
ulipigia Raila kura.